Yes, hello guys, mambo vipi? Mko aje wana Levyne TV? Familia moja kubwa, familia moja yani appreciate sana basi. Yani nyinyi ndio watu ambao mnanipa furaha sana yani nikiwa na nyinyi. Najifurahisha sana, nafurahigi sana nikienda pale kwenye comment naangalia hivi. Nasikia Liam bana fanya hivi. Achana na watu, ingia kanisani. Ndio hivyo hivyo bana, mimi siku hizi nimeanza kuokoka, nimeanza kwenda kanisani manake sitaki madrama mingi siku hizi kwenye maisha. Alafu life bana, life ni kujituma. Mimi mwenyewe napenda kujituma, unaelewa? Yeah. Sasa mimi kilichonishangaza leo ni kuwa bana, mimi nimeona mtu anafanana na mimi. Yaani mimi kabisa, yani mimi niko nimesimama hapa niko na mimi mwingine, mimi ndio yule pale. Nikajishangaa, nikajishtua, kumbe ni mimi oh. Mimi ndo naongea. Kidogo najiekelea kofi kuconfirm bana, unajua siku hizi. Lakini guys mimi nashukuru sana lakini okay, mimi leo tumeenda pale kwa levyne, nilikuwa nataka kuongea nao, kuna video fulani nilitumiwa beshte yangu. Unajua siku hizi napata tu mambo kwenye mitandao nasikia bana bro, mbona tunaona hivi unaona? So mimi kuna kitu fulani, kuna video fulani nilitumiwa, nilitaka kuhakikishia kina Levyne kwamba bana, so jinsi ambavyo mnanifikiria, maana hata siku hizi naona kidogo kina Ramson amini, yani vile vile. Alafu mimi sitaki tuishi hivyo, si mandugu tumetoka mbali, unaelewa? So hiyo video mimi niliamua kwamba acha tuende pale hivi nionyeshe, angalau maybe wanaweza niamini, unaelewa? So tukiwa pale hivi nilikuwa naenda kuonyesha video ile video, we, hii mambo ya Sally bana anashtua, anaogopesha. Kwanza anatisha. Mimi hata yule mwanamke kabisa, yani hata roho yangu haimpendi kabisa, yani simpendi yule mwanamke. Yaani mimi nimestaajabu na nimeshangaa. Unajua mimi nilikuwa nasikia Liam eti sijui nini nini eti tumekuona umegeuka umekuwa paka. Liam mimi nilikuwa nadhani matani tu nataniwa. Sasa leo nimejionea Liam mwingine afanana na mimi. Mtu mwingine sawa sawa, yani height kila kitu yani sawa. Yani hata nimeshangaa, yani hata sijui pale naenda kulala, sijui niitishe tu security. Hey. Itabidi leo nitafutane na kina Ramsey. Juu sioni nikilala peke yangu. Juu ile vitu nimeona pale kama anaweza tokea tukiwa pale hivi. Wewe ni mtu ambaye akipata chance nikiwa peke yangu we. Lakini naamini kuna damu ya Yesu na jina la Yesu ambayo inatuzingira sisi na inatulinda sisi kuepukana na watu kama hao. Mimi nashukuru sana kwenye familia. Mimi kitu ambacho naomba tu ya support yenu, maombi pia. Na mzidi pia kutoka mikononi mwa Mwenyezi Mungu, huenda Mungu akasikia maombi yenu. Unajua Mungu anaweza asikia maombi yako pia, unaelewa? Mimi nashukuru sana, alafu support yako pia muhimu. Like tu, like tu, like tu tukisonga. Nashukuru sana, asanteni.